Pata matokeo mazuri na mmepata ushindi. Hongera sana kwa ushindi wa leo.
Asante, nashukuru.
Bila shaka mlikuwa mmejiandaa kwa ajili ya ubingwa, mmefanikiwa kuchukua. Nini ambacho wapinzani uliwazidi sana ambacho imekuwa matokeo mazuri?
Kwa kweli kwanza napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa matokeo ambayo tumeyapata. Lakini la pili napongeza wachezaji wangu kwa sababu tumejiandaa kwa muda mrefu na nashukuru kwa ushirikiano ambao wamenipa, na sisi ndio timu pekee ambayo hatujafungwa katika mchezo wote toka tumeanza hii safari. Kwa hivyo napenda kuwapongeza wachezaji, tulijiandaa, walijiandaa na Mwenyezi Mungu amekuwa upande wetu, tumepata matokeo alhamdulillah, tunashukuru Mungu.
Nini ambacho kwenye mchezo wa leo uliona ulimuini sana mpinzani kuweza kupata matokeo haya ambayo ameyapata magoli matatu katika mechi ya fainali?
Kwa kweli kwanza niwapongeze kwa sababu Young Star ni timu nzuri, kwa sababu mpaka ilifika finali ni timu nzuri, walitusumbua, lakini tulifanya mabadiliko, mabadiliko yametusaidia kuweza kupata goli tatu.
Mmepata ubingwa sasa, mnaelekea kituo, pengine mipango sasa kiufundi, nini unaanzia wapi kuelekea wapi?
Cha kwanza ni kuboresha kikosi, waliopo taongezea mafunzo zaidi, kwa sababu unajua mpira unabadilika siku hadi siku, na tuna wachezaji bora, tuna wachezaji wazuri, lakini tutaongeza wawili watatu kwa kushirikiana na viongozi, sababu viongozi kwa kweli wameplay part yao na nimewapongeza viongozi. Ushindi huu ni kwa ajili ya taasisi, kwa ajili ya mkoa. Tunajiandaa vizuri na kama nilivyosema, Young Stars ni timu nzuri, wana mwalimu mzuri, mtu experience wa mpira kwa muda mrefu. So kwa ni mbinu tu tumemzidi kidogo na wachezaji wetu wameonyesha ukomavu, tumepata matokeo, lakini vinginevyo ilikuwa ni mechi ngumu kwetu, hasa kipindi cha kwanza.
Hongera, mmepata matokeo mazuri, mmekuwa mabingwa wa ligi ya mkoa. Pengine hebu tuambie hisia baada ya ubingwa huu mlivyochukua kwenu, mmepokeaje?
Sababu yote sisi tulikuwa bora, lakini sio kama tulikuwa bora kuliko wenzetu. Hapana, hiyo nadhani ilikuwa ya kwetu na tulikuwa tunaitaka, na ndio maana tumefocus, tumejitahidi, tumepambana, tumepata matokeo.
Kwenye kipindi cha kwanza mechi ilikuwa kama 50 kwa 50, lakini kipindi cha pili imekuja kuwazidi sana. Mwalimu aliwaambia nini mlipokwenda mapumziko?
Sisi tangu tulipofika robo finali katika timu yetu tulikuwa tuna mpango kazi, kwa sababu wao walikuwa wanaamini sisi wengi tupo kazini, hatufanyi mazoezi, kwa hiyo dakika za mwisho tunachoka. Tulikuwa tumeweka target zetu, tukicheza mechi tukipata goli mbili tuna maintain ili tusiweze kufungwa. Kwa hiyo wao ndio maana waliingia kwenye mtego kutoka first half, wakahisi kipindi cha pili tunapokuja kwamba watakuja kutushambulia zaidi na kupata, lakini sisi tulikuwa tumetega mtego wetu na hapo ndo wakaingia, hatimaye tukafanikiwa kupata magoli.